Kumbusho wangu wa leo nitakutoeni katika jiji la Dar es Salaam kukupelekeni katika jiji la Damashq katika mwaka 97 Hijria ndani ya Daulatul Amawiya, mtawala akiwa ni Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Waqad shadda ar-rihala min Damashq ila Makkah al-Mukarrama, amefunga virago, ameazimia kusafiri Sulaiman ibn Abdul Malik kutoka Syria, ambapo ndipo ilipokuwa Asimatul Umawiyin, makao makuu. Ukiulizwa makao makuu ya Tanzania ni wapi, utasema ni Dodoma. Ni makao makuu ya Umawiya ilikuwa Damashq. Pale palikuwa kuna ngao ya Umawiyin anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Na Asimatul Islamiyya kanat tatanaqalu min baladin ila akhar wa min madinatin ila ukhra, ilikuwa ikihamahama. Wakati wa Bwana Mtume sote tunafahamu makao makuu yake ilikuwa Madinatul Munawwara. Ule mji ambao ulichukua sura yake Bwana Mtume, ukachukua nuru yake, ukaitwa Madinatul Munawwara, wakati ulikuwa ukiitwa Yathrib. Maraisi akipita hapa barabara itaitwa jina lake. Ndio maana tunakuta mabarabara yana majina ya maraisi waliopita, mawaziri, watu wakubwa, wanasiasa. Lakini Mtume kuingia Madina, mji mzima uliitwa Madinatu Rasulillah. Pale ndo ilikuwa makao makuu ya Sayyiduna Muhammad na Sayyiduna Abu Bakr na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Mpaka ilipofika wakati wa Sayyidina Ali, fitna zilikuwa nyingi, na mwenyewe alikuwa anasema alfitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadhaha, fitna huwa kila siku imelala, yule mwamshaji wa fitna ana laana za Mwenyezi Mungu. Kuna mambo watu wengi wanayajua lakini hawapendi kuyaamsha, lakini hutokea watu wengine wakadhani kwamba wale watu ni wajinga, hawayaoni yale mambo, wakaamua wao kuyaamsha, yakaleta matatizo katika miji, watu wakapigana, kamwagwa damu, kawa na maharibiko, wakijiona kwamba wao ndo watu wa mwanzo kuyaanzisha yale mambo. Kumbe wengine walikuwa wanayaona, lakini walikuwa wanajua kwamba tukiyagusa yataleta matatizo, tukiyagusa yataleta shida. Na hata katika ulama sharia wana polisi, wana kaida yao, wanasema idha tarattaba ala almunkari munkarun a'damu minhu wajaba sukut, ikiwa kunyamazisha munkari kutaleta munkari kuliko ule, basi itabidi wote wanyamaze watu. Ikiwa kukatatiza ovu, kukatazana maovu, kuna jambo ovu limetokea, na ni wajibu wetu kulikataza, kwa sababu Mtume anasemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fabilisani faman lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Atakayeona ovu alizuie kwa mkono wake, kama hawezi azuie kwa mdomo wake, na kama hawezi angalau kwa moyo wake. Na huo ni udhaifu katika imani, kuzuia ovu kwa moyo, kwa maana unachukia tu. Kwa hiyo maovu tukiyaona tu yakemee. Lakini ulama wanasema ukiona ovu limetokea, ukiona utakapoliondoa lile ovu kutakuja ovu zaidi ya lile, basi inabidi unyamaze, kwa sababu wewe ni sawa sawa na kufuta zero alafu kaandika o, ndo yale yale. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe na hekima. Hii hadithi man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanachuoni wameitungia vitabu mavolume kwa mavolume ya vitabu, mujalladat mujalladat. Ni nani anayepaswa kuondoa munkar?
Kama vile watu walivyoambiwa wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, kama vile walivyoambiwa azani azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jald. Ni nani hasa anapaswa kumkata mwenzake mkono? Je, ukifika nyumbani tu ukimwona mwizi una haki ya kumkamata ukamkata mkono? Je, ukimwona mzinifu una haki ya kumchukua ukampiga bakora? Na vile vile mambo mengi Waislamu wanafundishwa katika sheria yao. Ala kulli hal, wakati wa fitna, wakati wa Ali ibn Abi Talib, daula ilikaa kidogo Madina, ikahama Iraq, na baadaye wakati wa Bani Umayya ikahama ikaja Syria, na baadaye wakati wa Bani Abbas ikahama tena ikarudi wapi? Iraq. Ala kulli hal, watawala wa Bani Umayya ambao wazazi wao walianzisha dola hii, na wote hao tuliowataja, kina Ali ibn, kina Uthman ibn Affan, kina Muawiya, kina Marwan ibn al-Hakam, kina Abdul Malik ibn Marwan. Huyu Abdul Malik ibn Marwan watoto wake watatu, Hisham, Walid na Sulaiman, wote walikuwa makhalifa. Hisham ibn Abdul Malik, Sulaiman ibn Abdul Malik na Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Watoto watatu wote walikuwa makhalifa. Tunayemzungumza hapa ni Sulaiman ibn Abdul Malik, amefungasha virago na kwenda zake Makka, mulabbiyan binidai Sayyidina Ibrahim al-Khalil. Anaitikia ule mwito wa Sayyidina Ibrahim kuja kufanya hija. Ametamani kuja kufanya haji Makka. Na vijana yeyote aliokuwa na uwezo lazima moyo wake umtongoze, umbembeleze, umwambie angalau nenda Makka kafanye ziara. Vingapi vitendo vya vijana vya kusafiri nchi za nje magharibi kwenda kuspend na kutumia hela, lakini Makka hawajaenda hata mara moja. Unatamani kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda Asia, kwenda wapi, utumie uwezo wako wa pesa kwa kustarehe, lakini wewe hujenda Makka kuhiji. Lazima Muislamu awe na ghera na hamu ya kwenda kuhiji. Alipoondoka Damashki kufika Makka akafanya hija. Baadaye anasema fakanat nafsuhu tatuqu, nafsi yake ikawa ina shauki kubwa na hamu, li an yusallia, ili apate kusali fi raudhati sharif, pale mahali panapoitwa raudha, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kule katika msikiti wa Mtume. Mtume anasema ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu pale ni moja katika mabustani ya pepo. Ukisali pale umesali peponi, ukisali pale umesali katika raudha. Ndio maana ukifika Madina unaona watu wamesongamana katika sehemu ile. Si rahisi kusali. Unaweza kubakia mwezi mzima wa hija hujapata nafasi ya kusali hata siku moja. Na unaweza kuona mtu anasujudu juu ya mgongo wa mtu, alimradi tu na yeye awe amepata kusali raudha, huu mji mtukufu ambao Bwana Mtume aliuasisi yeye. Na ulama walikuwa wakifika katika mji ule, baadhi yao walikuwa wakivua viatu wanatembea miguu chuma. Mmoja alikuwa anaulizwa mara kwa mara, kwa nini unavua viatu kiingia Madina? Anasema natamani mguu wangu angalau ukanyage mahali alipokanyaga Mtume, nizipate zile baraka za kukanyaga Mtume katika nchi hii. Alikuwa akitembea Mtume na kwenda huku akirudi huku, kwa nini nitembee na viatu? Natamani angalau tu uwafikiane unyayo wangu mahala alipokanyaga Bwana Mtume Muhammad. Sio nchi ya mzaha, ni mahala patakatifu mno. Ajabu ni kwamba vijana hawataki kwenda. Dola 3,000 zinamshinda, wakati yeye katika benki yake ana mamilioni ya pesa. Fikra zake, ndoto yake, ende Uturuki akapate masaji kidogo na wanawake warembo kule, ende Thailand akakandwe kandwe miguu, ende wapi basi. Maka hataki kwenda.
Alipofika Madina, Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan akasali, kisha akapita katika raudha kumsalimia Bwana Mtume Muhammad pale mbele kidogo alipozikwa. Assalamu alaika ya Rasulallah. Ukifika pale unatoa salamu, unampa salamu, na Bwana Mtume anasema anayenipa salamu mimi Mwenyezi Mungu ananirudishia roho yangu, namrudishia na yeye salamu. Huitaki salamu ya Bwana Mtume? Basi ukisimama pale ukimwambia assalamu alaika ya Rasulallah, nakurudishia salamu. Ashhadu annaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma. Kisha upinde kidogo tu useme assalamu alaika ya khalifata rasulillah ya Aba Bakr. Kisha kidogo tena assalamu alaika ya faruq al-umma Umar ibn al-Khattab. Kwani Mtume amezikwa hapa, Abu Bakar hapa, Umar hapa, wote wako pale, unawapa salamu wote pale mahala patukufu palipo. Anasema ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi tatuqu liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi at-tuhru wal karamu. Huyu ni mshairi anausifu ule mchanga uliomfunika mwili mtukufu wa Bwana Mtume. Ahmad Shauqi anasema idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'dhumi al-atirati wa fadat min ad-dam'i al-uyun mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal-hujurati wa ashraqa nurun tahta kulli thaniyatin wa da'a rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillahi ya khayra mursalin abuthu kama tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Yote haya ni kwa ajili ya Bwana Mtume na wenye kwenda kumzuru Mtume Muhammad. Suleiman ibn Abdul Malik baada ya kumzuru Mtume akatoka akakaa nje ya msikiti pale, watu wakaanza kumiminika wanakuja kumwamkia, maana ndo kiongozi wa umma, president of Islam. Katika Uislamu ndo president. Anakuja kila shekhe wa mji, kila mzee wa mji, kila ulama alokuwepo katika pale wanakuja kumsalimia Suleiman ibn Abdul Malik aliyekuja Madina, makao makuu kule Damashq. Amekuja tu Madina kwa ajili ya ziara. Wanachuoni wengi walikuja, lakini ndani ya Madina alikuwepo mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Salamatu ibn Dinar, maarufu wake anaitwa Abu Hazim al-A'raj. Huyu alikuwa ndo kadhi wa Madina, alikuwa ndo mufti wa Madina, alikuwa ndo mwanachuoni mkubwa anayetegemewa. Yeye hakuonekana katika kikao cha Suleiman ibn Abdul Malik. Baada ya kwamba amekaa Suleiman na watu wa Madina, akauliza kuwauliza aliokaa nao. Ulama usira wanasema saala julasaahu, akawauliza aliyekaa nao, inna hadhihi alquluba latasda kama tasdau almaadin. Jamani, nakwambieni hizi nyoyo hukamata kutu kama vile vyuma madini yanavyokamata kutu. Kutu ikikamata chuma, ukishambulia kile chuma mpaka ukaona chuma kinamalizwa. Kutu ilivyokuwa mbaya, chuma keupe, lakini kwa kutu hubadilika rangi ikawa cheusi mpaka kikawa kinamalizwa, kikawa vumbi kwa sababu ya kutu. Anasema basi hizi nyoyo vile vile nazo pia zinakamata kutu. Sasa hizo kutu zinazokamata nyoyo huzishambulia mpaka nyoyo zikawa si chochote si lolote kwa sababu ya kutu zile. Sasa kama chuma kinakamata kutu kina dawa yake. Sasa na hizi nyoyo zikikamata kutu, nini dawa yake? Akawauliza alokaa, hal hunaka man wajada taifatan min sahabati rasulillah, je, Mnamjua mtu katika hapa Madina aliyewahi kuonana na masahaba? Maana wao mwaka wa 97 masahaba wengi wameshafariki, kama sio wote wameshafariki. Wamebakia watu waliowaona masahaba wanaoitwa tabi'in. Sasa anauliza huyu bwana, maana mwaka 97 mpaka leo mwaka 1431, je, yuko mtu alopata nafasi ya kumuona sahaba akasoma kwao, aje atupe mawaidha, atoe kutu zetu katika nyoyo? Mtu alioneemeka tu kuona masahaba, na mtu alomuona sahaba ni mtu mkubwa, na mtu alomuona mtume ni mtu mkubwa. Ndio maana bwana mmoja alikuwa anauliza, anamuuliza shekhe, baina ya Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya ibn Abi Sufyan ni nani bora? Kuna bwana aliuliza, hebu nipe ubora wa Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz, ni nani bora? Huyo mwanachuoni akamwambia, undhur madha taqul, tizama vizuri unataka kusema nini. Atuqarinu rajulan min as-sahaba, unataka kumfananisha mtu na mtu miongoni mwa masahaba. Hadhiyat ainahu biruyati rasuli sallallahu alayhi wasallam, ambaye macho yake alipata bahati ya kuona uso wa bwana mtume. Manake anataka kusema Muawiya ni muovu, anataka kusema Muawiya labda hana thamani, anataka kumkandia Muawiya, anamwambia tizama vizuri unataka kusema nini wewe? Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu ambao sio masahaba, na Muawiya ni mtu ambaye ni sahaba wa mtume ambaye ametasharaf macho yake kuona uso wa mtume. Ndio nataka tuwaeke sawa watu hawa, tizama vizuri, unataka kuteleza wewe. Hawa watu waliona uso wa mtume sio watu wa kawaida, na watu walioziona nyuso za watu waliouona uso wa mtume nao sio watu wa kawaida. Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhi yali thumma alladhi yali, karne bora kwa ucha Mungu ni karne aliyokuwa anaishi mtume, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Sasa kama kuna watu wanapenda kuwatukana tukana masahaba, wajue wanamtukana nani. Kuna watu wanawadhoofisha masahaba, wajue kwamba wale ni watu waliouona uso mtukufu wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ambaye tunaambiwa faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Utukufu aliokuwa nao umetangazwa wazi wazi katika Quran. Tabia alizokuwa nazo zimetangazwa wazi wazi katika Quran. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nani anayesifiwa hapo? Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mungu umekuwa laini we Muhammad kwao, flexible, anakaa na mtu yoyote. Maana kuweza kukaa na watu ni elimu tosha. Kuweza kukaa na kila mmoja ni subject maalum, ni siasa maalum, maana kila mmoja ana tabia zake. Ukiweza kukaa na huyu na yule na yule na yule, wewe umenali saada. Mtume alikuwa anaweza kukaa nao wote, maana binadamu ana shida, binadamu ana tabu. Jua kali anapiga kelele, Mungu nataka kutuua jua namna hii, tuletee mvua basi. Ikija mvua, atakutokeka akutokeki, Mungu nataka kutuangamiza, hata hatuwezi kwenda katika shughuli zetu. Wakati wa jua alikuwa anataka mvua, Mvua imekuja, hataki tena mvua, anataka jua. Sasa unataka nini hasa we mwanadamu? Ndio mshairi akasema, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankara fa huwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Wakati wa kaskazi anatamani kusi, wakati wa kusi anatamani kiangazi. Anataka nini mwanadamu? Ash-shay'u bish-shay'i yudhkar. Anasema siku moja baba alisafiri na mwanawe. Sasa yule mtoto kwa kuwa anamheshimu sana baba yake akamwacha juu ya kipando. Punda wao wenyewe ni mmoja, akaona baba apande yeye, mtoto atembee kwa miguu. Basi wakapita mbele ya kundi la watu, wale watu wakaanza kumsema, baba gani huyu, hana huruma na mtoto wake, anamwacha mtoto mdogo anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Watu wakasikia. Baba aliposikia akaona watu watanisema namna hii kweli, lakini inaonyesha hawakufurahia. Basi mwanangu njoo, panda wewe juu ya kipando. Mtoto akapanda yeye, baba akawa anatembea kwa miguu. Wakapita tena pale, wale wale wakasema, mtoto hana adabu kweli kweli huyu, anamwacha baba yake anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Ama kweli watoto wa siku hizi hawana adabu. Mtoto kaona sasa, angalia baba, mimi nasemwa bure, basi sasa itakuwaje? Maana mimi nilipanda pia wakasema, basi tupande wote juu ya kipando, wote wawili. Wakapita tena pale akasema, maskini punda, maskini punda, watamuua punda huyu. Watu wawili wote wanamchangia punda mmoja. Sasa baba tufanyeje? Maana watu washaanza kusema tena. Wakashuka, bora sote wawili twende kwa miguu, tumwache punda peke yake. Wakapita pale tena kwa miguu sasa. Watu hawana haya, hawa watu hawaoni vibaya, washamba kweli kweli, kipando wanacho, alafu wanatembea kwa miguu. Wanatoka wapi hawa wajinga kweli kweli? Sasa picha ipi wanaipendelea wao? Lipi wanalolipe? Wanataka baba apande peke yake, au wanataka mtoto peke yake, au wanataka wote wapande, au wanataka wasipande kabisa? Kipi wanachokitaka wao? Basi ukijua kuishi na watu, wewe umefaulu, maana kila mmoja ana mambo yake. Basi Mtume alikuwa anajua kukaa nao wote. Ndio Mungu anamsifu, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Endelea kukaa nao vizuri, wasamee wakikukosa, ukiazimia mtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda wenye kumtegemea. Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan akauliza, yuko mtu aliwahi kuwaona masahaba aje atupe mawaidha tutoe kutu nyoyo zetu? Watu wakasema ha huwa Abu Hazim, ndiyo yupo mtu hapa aliyewahi kuwaona watu waliyemuona Mtume, maanake kawaona masahaba, huyo anafaa, ndo alimul Madina. Akamwambia, mbona hajaja kunitembelea? Ulama wote wamekuja, nimemkosa nini mimi? Akamwambia kamuiteni, lakini talatafu fi da'wati, mtakapokwenda kumuita semeni naye vizuri, msije mkera, maana watu sio wa kukerwa. Akaenda akaombwa na yeye bila ajizi akaja. Alipofika akatoa salamu, assalamu alaika ya amira almu'minin. Amiri akaitikia salamu, akamuuliza ya Aba Hazim, lima hadha aljafa, kwa nini umenikata kiasi hiki? Kwa nini umenitenga? Kwa nini umenikausha? Kwa nini umenikata pande? Yazuruni ahlul madinati kulluhum fatamtani'u anta ani ziyara, wote wananizuru, wewe ndio hutaki kuja kunizuru mpaka tukutafute. Nimekukosa nini? Mbona umenikausha? Suleiman akamuuliza Alim. Alim akasema, ma jafautuka ya amira almu'minin, sija kukata pande. Ayu jafain waqa'a bainana, nimekukata pande kivipi? Nimekutupa kivipi? Waljafau yaqa'u ba'da alma'rifa, kukatana pande kunatokea baada ya kujuana. Mimi na wewe hatujajuana isipokuwa leo. Kama ingekuwa zamani nilikujua, ungeniambia leo umenitupa, Kwa sababu tulionana labda Damashki au wapi, leo ndo siku ya mwanzo tumeonana. Haya, tunatupanaje vipi? Ingelikuwa tulionana zama zilizopita nikawa leo sijaja, ulikuwa una haki ya kuniambia jafautuk, lakini ndo mara ya mwanzo nakuona, unaniambia nimekukata. Nitakukataje na mimi ndo nakuona mwanzo na wewe ndo unaniona mwanzo? Amiri kasema sadaqa sheikh, Sheikh kasema kweli. Akamwambia basi karibu. Sheikh akakaa, akamwambia inna fi nafsi umura, ndani ya nafsi yangu mimi kiongozi wenu yapo mambo, ahbabtu an a'ridaha lak asa an ajida minha ilajan, kuna mambo nataka nikuulize yananisumbua kweli kweli, huenda nikapata jibu muafaka. Akamwambia hatiha ya amira almu'minin, yalete kama una mambo yalete, ewe amirul mu'minin, wallahu huwa almusta'an, na Mungu ndo atakayenisaidia kukutatulia matatizo yako. Kiongozi wa umma huyo anamwambia mambo yenyewe ni haya: ya Aba Hazim, ewe baba yake Hazim, ma lana nakrahu almaut, kwa nini hasa inatokea sisi tunachukia kifo? Na kweli si yeye peke yake, hata sisi tunachukia kifo. Nani hapa anapenda kufa? Hamna. Lakini nani anapenda kuwa hai? Sote tunataka kuwa hai. Ukiombea Mungu akupe maisha marefu, amin, na wewe Mungu akuweke. Maana unataka kuishi. Na sio watu tu wala majini tu, hata viumbe vingine vyote vinapenda uhai. Hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Huyu mdudu chungu sangara, unajua anasema nini? Anawaambia wenzake, jamani, ingieni katika majumba yenu haraka haraka, anakuja Suleiman na jeshi lake, asije akakukanyageni mkakosa maisha mkafilia mbali. Kumbe sio sisi tu tunaopenda kuishi, hata wadudu na wanaogopa wasije wakavurugwa na miguu ya Suleiman wakafa. Kullu makhluqin harisun ala alhaya, kila kiumbe kina hamu ya kuishi, kinataka kuishi. Hata wadudu wanataka kuishi, wana enjoy life. Naam. Sasa malana nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kifo? Wapi tumechukia? Hata Qur'ani inatuambia. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid, na sakratul mauti itakuja kwa haki, na hilo ndilo lile ulilokuwa ukilikimbia. Ma kunta minhu tahid, unakwepa, unaliogopa, unalichukia. Unachukia vipi? Naam, ukishikwa na njaa tu unakimbilia jikoni, maana yake hutaki kufa. Ukipata maradhi kidogo unakimbilia Muhimbili, maana yake usije ukafa. Mara unakimbizwa mpaka India. Kuna mtu unasema ametumia dola 400,000 mpaka sasa hivi kwa ajili ya kujitibu maini, maini yameharibika, na anasema bado kuna nyumba yake imebakia, anataka auze pia hiyo, ahakikishe angalau ana fight for his life, abakia hai. Watu hata matajiri hawa ufika wakati akasema bora nisiwe na chochote, lakini angalau afya yangu irudi. Anahangaika na kwenda India, South Africa, wapi, atafute tiba tu. Mafigo yanabadilishwa, watu wengine hutiwa mpaka maini ya masokwe, lakini apate kuwa hai tu, I enjoy life. Kila mtu anataka kuishi bwana. Sasa Allah anasema dhalika ma kunta minhu tahid, ulikuwa ukikimbia hicho kifo kwa kwenda hospitali hii. Hujaambiwa usitafute tiba, lakini tunaonyesha ni kiasi gani tuna fight tubakie katika hii dunia, ni kiasi gani tunachukia kufa.
Basi anamuuliza, hebu nipe jawabu, kwa nini malana, tuna nini sisi? Manake hii ukiingia katika lugha ya Kiarabu inaitwa istifhamun yufidu taajjub. Manake malana, tuna nini? Tumeshikwa na nini sisi? Lipi lilotusibu sisi? Nakrahu almaut, kama walivyomuuliza baba yao, malaka la taamanna ala Yusuf, una nini we baba, umesibiwa na nini? Istifhamun yufidu taajjub, kuna ajabu na tunakushangaa, mbona hututumi pamoja naye na Nabii Yusuf? Basi unamuuliza tuna nini sisi, mbona tunachukia kifo? Sikiliza jibu kutoka kwa Abu Hazim, anamwambia dhalika, hilo la kuchukia kufa, liannakum ammartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, kwa sababu mumeijenga vyema dunia yenu na mumeiharibu akhira yenu. Hapa duniani mmejijenga kweli kweli, lakini huko akhira mmechafua kila kitu. Kwa hiyo mnaogopa kuiacha dunia mlioijenga kuelekea huko kwenye akhira mlioiharibu. Huko tayari. Maana mtu akiambiwa hapa sasa hivi, akishauriwa, mfano kama ingekuwa natushauri Mwenyezi Mungu, vipi? Tayari, ningojee kidogo maana Maka sijenda. Ningojee kidogo maana naona hata sala zangu miaka hii iliyopita yote hazikuwa sawa sawa. Ni ujiweke sawa. Ingekuwa tunashauriwa ujipange kidogo, kwa sababu unajua huko ninaenda mimi nimefanya nini? Sijatengeza kitu, hakuna mazuri yoyote. Lakini ingelikuwa unajua kama kule kuna nyumba nzuri na kusubiri, kama unajua kwamba Mungu anakusubiri, unajua yuko mwanamke anaitwa Haura mzuri kweli kweli anakusubiri, unajua hayo yote, ungesema tayari. Allah anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mungu wetu ni Allah alafu wakawa na msimamo, siku ya kufa kwao malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Basi wanaondoka kwa furaha. Utaona mtu roho inatoka huko anafurahi, anacheka. Anacheka kwa sababu kishaona kule anakokwenda. Kuna wengine wanatoka na roho wanalia, macho wameyatoa, sura imebadilika, kwa sababu kishaonyeshwa mahala pabaya anapokwenda. Na ndo mantiki ya jiniza Mtume SAW salam anasema, idha hamaltumul janazata fa in kanat mu'mina, ikiwa jeneza la mtu Muislamu, qalat qaddimuni qaddimuni, husema kwa sauti, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, mbona mnanichelewesha? Muislamu akifa huwa anasema haraka, nipelekeni, nipelekeni, mnanichelewesha, kwa sababu kule kuna kheri zinamsubiri. Sasa hapa sisi tunamweka eka, ndugu yake yuko London, kesho ndo anaingia yeye, kumbe tuseme nipelekeni, mnaniekea nini hapa? Picha hii ni sawa bin sawia ya kijana anapofika umri wa miaka 25 alafu akaoa, akishaambiwa na kadhi, umekubali? Ndio, nimekubali, tayari nimekuozesha, nimemuoa. Alafu tukamwambia bwana, subiri sasa, nipelekeni huko. Unataka kupelekwa? So subiri, mbona una haraka? Maanake watu wana haraka kweli kweli, na pale hutakiwi kuwa na haraka. Nimesoma kitabu kimoja cha ilmu al-ijtimai, anasema bwana mmoja alikuwa na haraka kweli kweli, ana hamu, kwa lugha ya vijana ana usongo. Basi ilifika wakati ameozeshwa, basi akitoka kwa kadhi tu mbio anakwenda kwa yule mke aliozeshwa. Kufika kule akafungua mlango akamwona mwanamke alivyokuwa, basi akavua nguo zote. Yule mwanamke alipomwona, akafungua mlango akakimbia, hajarudi tena mpaka kufa kwake. Sasa haraka zako hizo zitaharibu. Pole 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 pole. Kuna wengine hawajajua mwanamume yuko vipi, wewe unakwenda na jazba zile, basi yule ndo mara yake ya mwanzo kuona no, hali hii hapana. Hajarudi tena. Basi kidogo kidogo, pole pole, langsa langsa wanasema. Basi siku ile ni siku tukufu, ni siku kubwa kwako.
Anasema harusi huwa anasema bilisani alhal, ya lailu tul ya naumu zul ya subhu qif la tatlu'i. Ewe usiku kuwa mrefu, siku ya kuoa unaomba usiku wa mrefu. Ewe usingizi toweka, unaomba usilale. Ewe alfajiri stop, unaomba kusiche, kwa sababu ya raha na furaha kama zile. Hawajui watu, unajua wewe. Na siku wako vile vile kule kuna kheri zinakusubiri. Mwanamke mmoja wa peponi, Bwana Mtume anasema yura mukhuha min warai lahmiha, ubongo wa mguu wake, umuundi wake, msuli wake, ule mfupa ndani kuna ubongo ubongo hivi, basi ule unaonekana kwa nje ya mguu wake kama vile kinywaji kinavyoonekana katika glass. Ndo haura huyo mwanamke wa peponi, macho yake mazuri. Allah anasemaje? Wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, wao mfano wao ni kama lulu iliyosafishwa. Unajua lulu, lulu anayoijua Mungu, sio tunayoijua sisi. Jazaan bima kanu ya'malun, malipo kwa yale mliokuwa mkiyafanya hapa ya kujizuia na wanawake hawa wa ulimwenguni. Ukijizuia na wanawake hawa, Mungu atakupa wanawake bora kuliko hawa. Lakini kama hawa huwezi kuwakosa, ujue kwamba vumilia kuwakosa wale wa peponi. Naam, Mwenyezi Mungu ameleta haya mambo ni tajriba, ni mtihani. Kwa kama unataka kheri za kule, jizuie na hapa duniani. Ndio maana tunaambiwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni jela ya Muislamu na ni pepo ya kafiri. Kafiri anaenjoy anavyoona mwenyewe hapa, lakini Muislamu ndio yuko Guantanamo, na atakapoondoka hapa akienda zake kule, basi ndo kheri zote ziko mbele yake. Basi wahurun ain, na wanawake wazuri wenye macho makubwa ya kupendeza, kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman. Huko umeambiwa hutosikia upuzi wala maneno yoyote ya kero, wala hakuna harufu kama hii wanaotupa kutoka huko. Unasikia peponi ni safi. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman illa qila salaman salama, amani amani tu. Hiyo ndo pepo. Pepo hiyo ni ghali kuipata, watu wengi wameghafilika nayo hapa ulimwenguni. Ndio maana Imam Ali alipokuja yule bwana amenunua nyumba huku ana furaha, anasema anataka mkono wa Sharif Ali ibn Abi Talib aniandikie hati ya kumiliki nyumba, kesho Mungu anipe nyumba nyingine, kesho kutwa nyingine, mtondo nyingine, mtondogoo nyingine, mimi niwe mtu wa majumba tu hapa duniani. Imam Ali akaona yeye huyu ni mtu ambaye kaisahau nyumba ya kesho peponi. Nikamwambia lete nikuandikie. Kaandika hati ya kumiliki nyumba, bismillahir rahmanir rahim, laqad ishtara mayitun min mayitin dara, maiti amenunua nyumba kutoka kwa maiti mwenzake. Yule mtu akashtuka, mbona unaniandikia hati ya kumiliki makaburi na mimi nataka hati ya kumiliki nyumba? Akamwambia tulia, si unataka hati ya kumiliki nyumba? Laha hududun arba, maana ile hati ya utaambiwa kushoto yuko bwana fulani, kulia yuko bwana fulani, mbele ya nyumba yuko bwana fulani, nyuma yuko bwana fulani, ndio mipaka yake. Basi anamwandika ina mipaka minne nyumba hii. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza kifo. Walhaddu thani yantahi ila alqabr, mpaka wa pili kaburi. Walhaddu thalith yantahi imma ila alhisab, mpaka wa tatu hesabu, tahesabiwa hii. Walhaddu rabi imma ila aljannati wa imma ila an-nar, mpaka wa mwisho ima peponi au motoni, nyumba na mwenye nyumba. Yule bwana akasema, he, ikiwa nyumba yenyewe ni hivi, hebu nipe nasaha. Akamwambia, la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghada radwanu khazinuha aljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Akamsifia pepo mpaka akakubali yule bwana, akasema kuanzia sasa hii nyumba nimeitoa sadaka kwa maskini, Mungu anibadilishie nipe nyumba ya peponi kesho akhira. Hapo hapo Baada ya kusifiwa hali halisi ya kule. Basi limadha nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kufa? Sema liannakum amartum dunya wa kharabtum alakhirah. Na hakuna atakayekuwa radhi kuondoka alipopatengeza vizuri aende alikoharibu. Maana mtu amejenga vizuri nyumba yake, hujakatazwa, lakini nabni alkharab, nabni albuyuta wa hatman tanharu tilka albuyut wa namutu subhana man la yamut. Tunajenga baadaye tunaondoka, jumba linakaa karne, karne mbili, karne tatu, sisi tunaishi umri wa miaka 25 tu. Na mara nyingine unajenga jumba zuri hata kulala ulali. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani atapenda kuliacha jumba lake zuri, mahala pake pazuri, kazi yake nzuri, pesa zake benki hajatumia? Na wengi wanaziacha pesa wanaondoka. Sasa tunachukia kifo kwa sababu hatujatengeza huko, huku ndo tumetengeza. Khalil Ibrahim alipokuja malaika wa mauti akamwambia roho yako leo, akamwambia na Mungu ananiita mimi Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwambie Mwenyezi Mungu wapi umemuona rafiki anamtoa roho rafiki yake. Israeli akamwambia ya Rabbi, Ibrahim anasema mbona rafiki anamuua rafiki yake? Akamwambia, akamwambia hivi, hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, umemuona wapi mpenzi anachukia kuonana na mpenzi wake? Kama yeye kweli mpenzi wa mimi ndo namuita huku. Ibrahim sema basi tayari toa roho. Maana anahakikishwa kwamba kule anaitwa na Allah. Wewe ukifa unakwenda kwa Allah. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Atakayechukia kuonana na Mungu, Mungu hataki hata kumuona huyo mtu. Na atakayependa kuonana na Mungu, Mungu anamsubiri kwa shauki kubwa afike kule. Akamuuliza, haya, suala lingine nataka nikuulize. Akamwambia hati nipe. Akamwambia laita shi'ri aina nahnu yauma alqiyama, natamani nijue hapa hapa duniani nitakuwa katika kundi lipi siku ya Kiyama. Akamwambia i'rid nafsaka fil Quran, a'rid amalaka fil Quran fasawfa tajidu makanak, fungua Qurani itakuonyesha mahala pako. Nikamwambia mahala gani katika Quran? Wa innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Katika sehemu mbili hizo jiulize wewe uko katika kundi lipi katika haya. Hey, kila swali analoulizwa jawabu lake linakuwa zito. Akauliza, basi kama hali ni kama hivi, aina rahmatullah, hizo rehema za Mungu ziko wapi? Maana Mungu ameahidi kwamba zipo rehema zake. Sasa mbona katika hali hii sizioni hapa? Aina rahmatullah, ziko wapi rehema za Mungu? Akamwambia inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema za Mungu bado zipo, lakini ziko karibu na wale watenda wema. Inna harfu taukidi wa nasb, tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar. Sema inna rahmatallah qaribun. Kwa nini iwe qaribun isiwe inna rahmatallahi qaribatun? Kwa sababu hii karibu inakwenda kwenye ile ile rahma, na rahma ni muannath, na ilikuwa iwe inna rahmatallahi qaribatun, rehema ya Mungu iko karibu. Lakini kwa sababu rehma ina sifa, sifa ambazo zimetukuka mpaka zimepaa, zimechukua nafasi ya rujula, zimechukua nafasi kubwa, kama vile unaposema almar'atu shujaa, huwezi kusema almar'atu shujaatu. Kuna baadhi ya maneno ndani ya lugha ya Kiarabu inachukua nafasi ya dhukur hata kama alosemwa ni mwanamke. Ndio maana tunasema almar'atu almi'ta'u, huwezi kusema almar'atu almi'ta'atu kwa sababu sifa ya ushujaa ni sifa ya kiume. Kama kajipamba nayo mwanamke, lazima na yeye achukue sifa ya dhukur. Inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Kama unataka rehema za Mungu ziko karibu na watenda wema, kuwa mtenda mwema utakuwa karibu na rehema ya Mungu. Akauliza tena Suleiman, Ikiwa hali ni kama hiyo, sasa nataka niulize suala lingine. Nikamwambia hati, uliza suala lako. Akamwambia, kaifa liya an asluha nafsi, kaifa liya an usliha nafsi, nitaitengezaje nafsi yangu, nitairekebisha vipi nafsi yangu? Akamwambia, nafsi yako ukitaka kuitengeza, an tatruka alkibr wa tatahalla bilmurua, wacha kiburi, jipambe na makarimul akhlaq, utaitengeza nafsi yako. Ahmad Shauqi anasemaje? Salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Reference, salahu amrika, mambo yako kuwa mazuri yote reference yake ni akhlaq. Ipige vita nafsi yako kwa kuipamba kwa akhlaq, itakuwa sawa. Na Muislamu bila ya akhlaq hana maana. Hata akisali, akifunga, kama ana tabia chafu hana maana yoyote. Sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Lazima uwe na akhlaq na tabia njema. Kwa hiyo ukitaka kujisuluhisha nafsi yako, jipambe na akhlaq, jiepushe na kiburi. Na kibri ni moja katika nguzo za kufr. Ukiwa na kibri inakuvuta haraka haraka katika ukafiri. Akasema, ya Aba Hazim, hadha almal fama sabilu ila taqwa Allahi bihi, hizi mali tulizokuwa nazo, maana watawala mamali wanayo, pesa yanawaning'inia. Anasema sasa hizi pesa nilizokuwa nazo mimi, kuna njia gani ya kupata ucha Mungu kwa pesa hizi? Akamwambia, idha akhadhtumuhu bihaqqi wa wada'tumuhu fi ahlihi wa qassamtumuhu baina ar-ra'iyati bil'adl, hizo pesa mnaweza kufikia ucha Mungu kwazo ikiwa mtazichukua na kuzitafuta kwa njia ya haki na mtazigawa kwa watu wanaostahiki, tena kwa uadilifu, mtaingia peponi kwa mapesa yenu. Lakini mnazichukua kwa kuzinyang'anya, na mnavyozitumia sivyo, na mnavyowapa hamuwapi kwa uadilifu. Hii yote itakuwa ni iqabu siku ya Kiyama kwa mnaoyatenda. Akawa analia sasa Suleiman, machozi yanamtoka. Maana watu walikuwa wanasema kwa ufasaha, alafu ni watu, ni kilma muwajjiha, risala min qalbin ila qalb, kinatoka moyoni kinamfikia moyoni. Akamwambia, man khairun nas, hebu nieleze mtu bora katika watu ni nani? Ni nani mtu bora? Akamwambia, khairun nasi atqahum, mtu bora ni yule mcha Mungu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum au aghnakum au ashrafukum, la atqakum. Mtu bora kuliko wote ni yule mcha Mungu. Akamwambia, wama a'dalul qaul, je, kauli iliyokuwa na ushujaa na ufasaha na uadilifu zaidi ni kauli gani? Akamwambia, kalimatu haqqin inda man takhafuhu au tarjuhu, kusema kilima cha kweli kwa unayemuogopa au unayemtarajia kwamba atakupa baadhi ya mambo fulani fulani. Huyo ukimwambia kweli ndo kilima cha haki. Maana siku hizi watu tunaowaogopa hatuwezi kuwaambia. Ndio unapomwambia kweli unayemuogopa, kiongozi, mtu mkubwa, ukamwambia ukweli wa kumuonyesha na wakati unamuogopa, hicho ni kilima cha uadilifu kuliko kilima chochote. Akamuuliza, wama asra'u du'a ijabatan, ni dua gani ambayo inapokelewa haraka haraka? Akamwambia, duaul muhsin lilmuhsinin, dua ya mtenda wema kwa watenda wema, hiyo inapokelewa haraka haraka. Akamuuliza tena, wama afdalu sadaqa, Na ni sadaka gani bora? Ni sadaka gani bora? Akamwambia juhudul muqil indama yada'uhu fi yadi almiskin, ile sadaka ya mtu asiyekuwa nacho, yeye mwenyewe hana, lakini akapata akajitahidi akatoa, hiyo ndo sabaqa dirhamun alfa dirhamin, inashinda yule aliyokuwa na mamilioni. Hili ni jambo kubwa. Na siku moja niliona ajabu jambo hili, nalikumbuka mimi mwenyewe nafsi yangu. Siku moja Unguja airport pale, kijana mmoja anauza korosho akaniita, Sheikh, mimi nilikuwa natamani nikuone siku moja, na niliweka ahadi nikikuona nikugaie pesa. Akatoa shilingi 10,000 akanipa. Nikafikiria, subhanallah, huyu mwenyewe anauza korosho 1,000 2,000 kwa siku, labda atauza hizo 10,000, ndio pesa yake yote hasila tuliyao. Alafu ile anatoa ananipa mimi, ananiambia kwa hisani yako nitafurahi kama utapokea. Basi nilipokea nikakaa nayo naitizama tu, wala siitumii, kwa kuona yule mimi ndo nastahiki kumpa yeye, yeye kanipa. Kafikiria kitu gani? Mwenyewe anatafuta tena katika jua kali kama hivi, mtaji wake wenyewe mdogo, hizo ndo faida zake labda za wiki nzima pengine, alafu anatoa yeye anampa mtu. Unaona wewe ambaye una mamilioni ya pesa unapata aibu, hujatoa, hujawasaidia watu, hujawafikiria watu, yeye anafikiria kutoa wakati hana. Hii ndo sadaka bora, juhudul muqil, juhudi ya yule asokuwa nacho, mwenyewe hana kitu, lakini anajikusuru hivyo hivyo anatoa. Maana sadaka tumezoea matajiri tu watoe, hata sisi maskini tunaweza kutoa. Hata kama hatuna pesa, basi maneno mazuri pia tunashindwa. Basi akamwambia sadaka bora niyo. Akamuuliza, man afdalu nnas, sasa mtu bora ni nani? Akamwambia man dhafira bi ta'ati llahi wa dalla nnasa alaiha, yule mwenye kumtii Mungu alafu akawaonyesha na wenzake wakapata manufaa, huyo naye pia anaingia katika ubora. Akamwambia waman ahmaquhum, je, mtu mpumbavu ni nani? Akamwambia mpumbavu man baa akhiratahu bidunia, ni yule mwenye kuuza akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia, ndio mpumbavu. Waman ahmaqu minhu, je, mpumbavu kuliko huyo nani? Akamwambia mpumbavu kuliko huyo man baa akhiratahu bidunya ghairihi, ni yule ambaye anauza akhira yake si kwa sababu ya dunia yake, kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Ye ni ngazi tu anafanya kwa sababu mtu mwingine afanikiwe, sio yeye. Yeye atabakia hivyo hivyo hohe hahe. Huyo ni ahmaqu minhu. Akamwambia basi, halla tabatana ya Aba Hazim, ebu tufuate Abu Hazim, maana sisi tuna mali. Fatusibu minna, utapata kitu kutoka kwetu, wanusibu mink, na sisi tutapata kitu kutoka kwako. Wewe utatupa elimu, sisi tutapata, wewe tutakupa mali. Basi andama msafara wetu. Anasema akhsha an arkuna ilaikum shay'an qalilan fayudhiquni Allahu dha'fa almamati wa dha'fa alhayat, fayudhiqani Allahu dha'fa alhayati wa dha'fa almamat. Naogopa kukufuateni fuateni, nisije nikaganda huko huko mliko, na nikishaganda huko Mungu ataniadhib adhabu ya dini na dunia. Maana nyie mna mapesa na mimi nikikuandameni, kuwa na mapesa sio tatizo, lakini kuganda katika hayo mapesa mpaka nikamsahau Mungu ndicho ninachokiogopa. Ndo akhsha an arkuna ilaikum shay'an qalilan, naogopa niacheni huku huku, angalau mnakuja siku moja tunaonana kama hivi basi. Akamwambia basi kama umekataa, irfa ilayya hajatak, hebu nipe matatizo yako, una shida gani, unataka nini? Akamwambia shida yangu huwezi wewe kunitatulia. Akaona labda huyu shekhe anataka kuomba mamilioni ya pesa nini. Akamwambia la, irfaha mahma takun nahnu nuqdiha lak, Itakavyokuwa vyovyote shida yako sisi tutakutatulia, sema tu. Akamwambia huwezi, shida yangu ni kubwa. Akamwambia la, naweza. Akamwambia basi, uridu an tudkhilani aljanna wa tubaida baini wa baina an-nar, shida yangu niingize peponi niepushe na moto. Akasema hiyo siwezi. Akamwambia si nilikwambia huwezi. Sasa kama huwezi, fada'ni ma alladhi yastati, niachie yule anayeweza. Kisha akaaga akaondoka zake. Nani anaitwa? Salamatu ibn Dinar, maarufu Abu Hazim al-A'raj. Huyu ametufundisha mambo mengi sana hapa ndani, kwamba kumbe hapa duniani sisi tunaogopa kufa kwa sababu position yetu kule akhira tumezichafua. Tukiangalia tunaona listi ya uzinifu, uporaji, ulevi, ubakaji, wizi, dhulma. Haya, mtu atatamani kufa hapo? Kwa sababu faili letu lote ni chafu. Laqad sawadna safahati kullaha, tumezichafua kurasa zote. Lakini ingelikuwa mtu, maana hufika wakati mtu hana wasiwasi hapa sasa naona kidogo haijambo, maana imani yako mwenyewe inakwambia. Maana bali insanu ala nafsihi basir, binadamu anajitambua. Kuna wakati kufika hapa nikifa hapa, rehema ya Mungu ni kubwa, lakini inaonyesha kidogo mambo sio mabaya. Lakini pia hapa nikifa hapa kuni tu. Unajiambia kwa sababu unajua vituko vyako unavyovitenda, mambo ambayo hata ibilisi mwenyewe hakufanya unafanya. Maana ibilisi alionekana na Hasanul Basri usingizini. Hasanul Basri alipomwona ibilisi akamwambia, ya adu wallah, ewe adui wa Mungu we, nimefarijika sana leo kukuona. Hebu nieleze, kaifa haluka maa ibadillah, vipi hali yako na waja wa Mungu? Akamwambia, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa ad-dalal, zamani nilikuwa nikiwafundisha watu njia za kupotea, lakinnani asbahtu ataallamu minhum turuqa ad-dalal, lakini leo wao wananifundisha mimi njia za kupoteza watu. Maana tunafanya mambo mpaka ibilisi mwenyewe hajayafanya. Wewe mwenyewe unajiambia nikifa hapa kuni tu moja kwa moja.